Kimsingi inatujengea misingi ya kuanza training yetu siku ya leo. Katika maneno mengi ambayo baba makamu mwenyekiti amezungumza, kitu kimsingi nimekinote ambacho amezungumza kwa habari ya uaminifu. Uaminifu ambayo tukasema hicho kitu hauendi, hamna chuo ambacho wanatengeneza mtu awe mwaminifu. Ni personal identity ambayo mtu anatambulika kwamba huyu mtu ni mtu gani, yaani ni ile inner part, yaani ni kitu ambacho ni wewe mwenyewe unajitengeneza kuwa mwaminifu kwa matendo yako yanakufanya uonekane au usionekane mwaminifu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni personal, sio sisi ni waaminifu, ila mimi ni mwaminifu, kwa sababu ni ile inner part, ni inner behavior ya mtu ambaye ya ndani, maana kwamba hatuwezi kusema sisi ni waaminifu, ila mimi ni mwaminifu au wewe unaweza kuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo katika yote baba mwenyekiti ambaye ameongea, msingi ukiangalia hapo na jambo moja katika yote inabebwa na kitu ambacho ni nini? Ni uaminifu, na ni kitu ambacho ni kuwa ni janga sana kwenye maisha ya ndani na nje ya kanisa, lakini imekuwa ni changamoto kwa watu wengi, wanapoteza mambo mengi kwa sababu ya uaminifu, sio kwenye kazi, kwenye mahusiano, kwenye everything. Ni kitu ambacho kinapoteza kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Maana vitu vingi ambavyo uwezo wako binafsi, hata kama una elimu kubwa nini, kitu ambacho kinapoteza kuonyesha kwamba wewe sio haufai, ni uaminifu. Kwa hiyo katika yote tunashukuru sana makamu mwenyekiti kwa ufunguzi huu, neno lako ambalo linatujengea msingi kwamba yote ambayo tutafundishana hapa yanajengwa na uaminifu, kwamba tutafundishana yote, lakini kama hakuna uaminifu kwenye kile ambacho tumekubaliana hapa kwamba tukatekeleze, maanake ni uaminifu kwamba kile ambacho nimejifunza nikatekeleze, usipotekeleza maanake sio mwaminifu. Kwa hiyo vyote hivi tutafundishwa mahali hapa, tukitekeleza kwa uaminifu, tukitekeleza kwa kama vile tulivyopanga, ndivyo tunakuwa waaminifu, ndivyo tunakuwa waaminifu. Lakini tukifunza hapa tukapeana maagizo tuyafanye na ukufanya, wewe sio mwaminifu, kwa sababu hujafanya kile ambacho tumefundishwa kwamba ukifanye kwa ajili ya maendeleo ya taasisi yako. Kwa hiyo pia moja indicator ambayo tutaisoma, moja indicator ambayo tutaiona sisi, tutapima kwamba huyu mtu ni mwaminifu sio mwaminifu kupitia kile ambacho utekelezaji wa kile ambacho tumekipata mahali hapa. Kwa kama hujakipata, kama hujakitekeleza, tunaamini kwamba indicator yetu ambayo tumeiongeza siku ya leo ya uaminifu kwako ipo au haipo. Kwa hiyo tumeongeza indicator nyingine, mtu wa monitoring tumeongeza indicator nyingine hapo. Yes. Kwa kusema hayo, naomba nikukaribishe dada Madam Bettina, CEO of HMH from German, aje atoe usalamu kwa muda mchache, then tuendelee na ratiba zetu. Karibu sana Madam Bettina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm really happy to be here. Thanks for having me here, for inviting me to the seminar. Some of you I know already for many years, like John or others, Jumbo, and some of you are new for me, and I'm really eager to talk with you. I think the next 2 days we'll have also some time to have individual talks. Thank you so much. Only short, I want to share a verse today from the Bible I read today. I will try to say it in Swahili from Wafilipi 4 verse 13. Naweza kufanya mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Umefahamu? Okay. I will also say it in English. I can do all things through him who strengthens me. Strength in every season. This is a popular Bible verse that you may have seen posted on many things in social media or even on cars. Maybe you have heard someone recite this verse before a sporting event or while trying to accomplish a difficult task.
Unfortunately, this verse is often misunderstood. This verse is not saying that we can accomplish or do whatever we want. Paul isn't talking about winning a football game or having the courage to do something daring. Instead, Paul is actually talking about his time in prison. He is referencing the power of God that was with him during this difficult time of his ministry. He talks about the power he has to live content in every situation in life. He learned how to live with abundance and with nothing. He learned to live with very little food and resources and also with abundant food and resources. Paul found that regardless of his circumstances, God continued to supply him with the power to do the work of God. He never lacked the strength and resources to tell others about the good news of Jesus, about the Habari Njema. Even while he was stuck in prison, Paul could live in every season of life and accomplish that all that God asked of him through the strength that God gave him. So instead of God giving us strength to do anything we want, He gives us the strength we need to endure various circumstances and accomplish the mission that He's given us. This means that you will never lack any resources to live a growing and goodly life or to share the good news of Jesus with others. If you are in a season of abundance or season of lack, remember that God is the one who gives you the strength and the endure for every season. If you find yourself in a difficult situation, ask God to supply you with the strength that He can only give. Thank you so much. It's really a pleasure for me to be with you, and also I think we have the same vision to serve our great God, and I'm really curious to meet you personally. Thank